Halo, mimi nina shida moja ya kusaidiana kimawazo, hasa wale vijana wa kiume walioingia kwenye ndoa. Maana ndoa kuna wengine wanatamani kuingia, wengine kutoka, lakini wanaotamani kuingia na watahadharisha na kuwakumbusha mwanzo kabisa wa ndoa ni lami tu safi kabisa, lakini katikati huko kuna half time. Unaelewa maana half time? Hawa wakina mama, yani ukiwafuatilia wake hawa, ukishaoa mke, jiandae na kitu kimoja ambacho sio kosa lao. Usipagawe wala kupaniki wala kukoroma kama generator limeishiwa, limechoka. Kipindi cha kwanza mnaelewana vizuri. Baada ya mchungaji akishafanya mambo yake, sijui kiongozi wa dini yote akifanya mambo yake, na ndoa inaanza safi kabisa. Baada ya hapo urafiki unaanza ku expire date, na mapenzi na malavida vingi yanaanza ku expire date baada ya kuleta wizara. Yaani kishapata mtoto wa kwanza, mama anachukua panga anakata mapenzi 50% kwa 50, anaacha kwa baba 50, 50 kwa mtoto. Ukipata mtoto wa pili anakata tena kwako kwa baba, anachukua hiyo 50 anakata tena, inabaki 25, anachukua 25 anachanganya huku kwa watoto wake na kwa 75. Ukipata watatu tena anakata 25 ile anakata tena hiyo hiyo, anapeleka tena huku. Hii unaongeza wanne tena nakata hiyo hiyo, anachukua yote tena ndio anapeleka kabisa. Sasa ulikuwa unaitwa hani. Sasa hivi baada ya hapo mapenzi hizi finish. Imefinish. Mapenzi ime expire date hapo. Unaanza kuambia oya. Kwa hiyo hatuji. Oya. Mambo vipi? Yaani unageuka wewe msikaji. Jipange. Ila baada ya hapo mtoto wa kwanza akianza shule, wa pili wakishaondoka wote, wameenda mwingine chuo, wengine wapi, ndio inarudi tena upya upya kabisa, kama mmetoka kufunga ndoa juzi. Ndio maana watu wanaseeka na kuseeka, wanafunjika na mgongo na chesesi, unafikiria hawakupitia hapa, wamepita. Ila panatakiwa uvumilivu, ujipange, hata iwe ndoa ya namna gani, wote wamepita hapa. Unatoa macho, ujipange, ujiandae kisaikolojia. Usikafikiri kuoa mwingine mara mwingine mara mwingine ndio dawa, itakula kwako. Utaoa paka utajikuta umejioa mwenyewe. Istanbul, Czechoslovakia.